Bwana Yesu apewe sifa, jina la Bwana lihimidiwe, jina la Bwana litukuzwe. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, na ewe mchungaji, ewe nabii, ewe mwinjilisti, ewe kuhani. Kwa majina ninaitwa Mama Mchungaji Angel Shubi wa Kanisa la Ufufuo na Uzima Monduli. Leo nina somo ambalo Mungu wa mbingu na nchi amekusudia nilisome, nilizungumze, nilitamke majira kama haya, siku kama hii na tarehe kama hii. Hususani zaidi linakita juu ya wachungaji. Somo langu linasema hivi: ole wa wachungaji wanaoharibu kondoo wa malisho ya Bwana, na unabii kwa wachungaji wajilishao wenyewe. Kipengele changu cha kwanza, naanza na ole ya wachungaji waharibuo kondoo wa malisho ya Bwana Mungu kwa kuwatawanya kondoo wa Bwana. Katika kile kitabu cha Sheria ya Ufalme cha Yeremia 23 na ile aya kwanza hadi ule mstari wa pili, Bwana akasema, ole wao wachungaji wanaoharibu kondoo za malisho yangu na kutawanya, asema Bwana. Bwana anasema ni ole. Bwana anaonya. Bwana anazungumza, anasema ole wa wachungaji wanaoharibu kondoo wa malisho yake na kuwatawanya. Mstari wa pili, kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi. Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi juu ya wachungaji wanaowalisha watu wangu, mmetawanya kundi langu na kuwafukuza, wala mkwenda kuwatazama. Angalia, nitawapatiliza uovu wa matendo yenu, asema Bwana. Bwana asema mmetawanya kondoo wake na wala mjatoka kwenda kuwatazama. Na Bwana asema hivi juu ya hao wachungaji, ole wao, kwa maana Bwana asema atawapatiliza maovu ya matendo yao. Hivyo tuna sababu ya kujua ni hali halisi ya onyo kali ambayo Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni aitoa kwa wale wachungaji walioacha kulisha kondoo wake na kuwatawanya na wasiweze kuwaangalia. Tuone baada ya Mungu kusema atawapatiliza maovu ya matendo yao wachungaji walioacha kulisha kondoo wa Bwana. Katika kile kitabu kile kile cha Sheria ya Ufalme cha Yeremia 23 na ile aya 3, akasema, nami nitakusanya mabaki ya kundi langu. Bwana asema atawakusanya tena mabaki ya kundi lake katika nchi zile zote mlizowafukuza. Hapa Bwana anazungumza, kumbe mmewafukuza. Nami nitawaleta tena mazizini mwao, nao watazaa na kuongezeka. Haya ni maneno ya Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Baada ya kuwapatiliza wale wachungaji maovu yao yote kwa kuwaacha kuwalisha kondoo wake na kuwafukuzia mbali, Bwana asema atawakusanya tena, atawaleta tena katika zizi lake, atawalisha na wataongezeka kimaisha, kifikra, kiakili, kimtazamo na kihalisia, kwamba Mungu akasema, zaeni mkaongezeke, mkajaze nchi na kutiisha na kutawala samaki baharini na ndege wa angani na kila kiumbe kiendacho juu ya nchi. Hapa tunaona ni maneno ya Mungu akiwaambia watu wake. Baada ya Mungu Mwenyezi kuwakusanya mabaki ya wana wa Israeli katika zile nchi mlizowafukuzia enyi wachungaji. Tuone katika kitabu kile cha Sheria ya Ufalme cha Yeremia 23 na ile aya 4. Nami nitaweka juu yao wachungaji watakaowalisha. Bwana asema baada ya kuwakusanya kondoo wake mliowafukuza na kuwaweka mbali, ataweka juu yao wachungaji, katika ule mstari wa 4, nami nitaweka juu yao wachungaji watakaowalisha, Wala hawataona hofu tena, wala kufadhaika, wala hatapotea hata mmoja wao, asema Bwana. Lishukuriwe jina la Bwana aliyeziumba mbingu na nchi, kwa maana hapendi hata mmoja apotee, bali wote wafikirie toba. Tuone kipengele chetu cha pili juu ya wachungaji wajilishao wenyewe. Hichi ni kipengele changu cha pili juu ya wale wachungaji. Hapa tumetoka kwenye kipengele cha kwanza, wachungaji waacha kuwafundisha, na cha pili kinatuonyesha wachungaji wajilisha wenyewe na kuacha kuwalisha kondoo wa Mungu. Katika kile kitabu cha Sheria ya Ufalme cha Ezekieli 34 na ile aya ya kwanza hadi ule mstari wa 8. Neno la Bwana likanijia kusema na wewe mchungaji. Neno la Bwana likanijia kusema na wewe mchungaji kuhani. Mstari ule wa pili. Mwanadamu, toa unabii juu ya wachungaji wa Israeli, toa unabii. Uwaambie, naam, hao wachungaji Bwana Mungu asema hivi. Ni unabii huu unatoa juu ya wachungaji walioacha kuwalisha kondoo na wakijikuta wanajilisha wenyewe. Akisema ole wao, ole. Akitoa ole, onyo kwa wachungaji wa Israeli wanaojilisha wenyewe. Wachungaji wa Israeli, maanake wachungaji waliokoka. Akisema, je, haiwapasi wachungaji kuwalisha kondoo? Je, we mchungaji unayenisikiliza sasa, uliyetega sikio lako, je, haikupasi kuwalisha kondoo aliyokupa Bwana? Ule mstari wa 3. Mnawala walionona, wale wenye fedha zao, wenye vipato vyao, mnawala walionona, mnajivika manyoya, mnawachinja walionona, lakini hamwalishi kondoo. Yaani mnachukua vilivyo vyao, fedha zao, mali zao, na wala hamuwalishi lile neno la kweli. Hamuwafundishi yale wapasayo kuyatenda, ili wapate kuijua hiyo kweli, na hiyo kweli ipate kuwaweka huru na wakae katika mstari ambao Bwana amekusudia wauishi. Mstari wa 4, wagonjwa hamkuwatia nguvu, wala hamkuwaponya wenye maradhi, wala hamkuwafunga waliovunjika, wala hamkuwarudisha waliofukuzwa, wala hamkuwatafuta waliopotea, bali kwa nguvu na kwa ukali mmewatawala. Wale wagonjwa, wale waliovunjika moyo, waliopondeka moyo, Bwana anasema wala hamkuwaponya jeraha zao, wala hamkuwafungua, wala hamkuwasaidia, wala hamkutafuta waliopotea. Wale kondoo wako uliopewa na Bwana mpaka sasa hujachukua hatua ya kuwatafuta walikokwenda, walikopotea, bali kwa nguvu na ukali mmewatawala. Mmewatawala kondoo wa Bwana, mmewafanya kama mnavyotaka kondoo wa Bwana. Ule mstari wa 5, Ezekieli 34 aya 5. Nao wakatawanyika kwa sababu hapakuwa na mchungaji, wakawa chakula cha wanyama mwitu, wakatawanyika. Hapa tunaona Mungu anasema nao wakatawanyika kwa sababu hapakuwa na mchungaji. Hapa Mungu anazungumza, kumbe hapakuwa na mchungaji, mpaka kondoo wa Mungu aliyekupa wakawa chakula cha mbwa mwitu, wakatawanyika. Mstari wa 6, kondoo zangu walitangatanga katika milima yote. Hapa Mungu akizungumza kondoo kutangatanga katika milima yote, wamekuwa kana kwamba hawana mchungaji. Na juu ya kila kilima kirefu Naam, kondoo zangu walitawanyika juu ya uso wote wa dunia, wala hapakuwa na mtu aliyewaulizia wala kuwatafuta. Hapa tunaona hata kuwaulizia wale kondoo aliyokupa Mungu, hauna muda wa kuwaulizia, wa kuwatafuta, wa kuwarudisha tena. Lakini ule mstari wa 7, basi enyi wachungaji, Bwana asema, Bwana zungumza, basi enyi wachungaji lisikieni neno la Bwana. Kama mimi niishivyo, asema Mungu. Hapa Mungu anasema kama yeye aishivyo, kwa sababu kondoo zangu walikuwa mateka, kondoo zangu wakawa chakula cha wanyama mwitu wote, kwa sababu hapakuwa na mchungaji, wala wachungaji wangu hawakutafuta kondoo zangu, bali wachungaji walijilisha wenyewe, wala hawakuwalisha kondoo zangu. Hapa tunathibitishiwa kwamba Mungu akiangalia anaona hapana wachungaji, hapana watu wanaolisha kondoo wake, wametapanyika milimani na chini ya kila miti mibichi, wala hakuna mtu aliyewalisha wala aliyewatafuta kondoo wa malisho ya Mungu. Hapa tunaona ni jinsi gani Baba yetu wa mbinguni alipoghadhibika kwa tabia ambao wachungaji wamejikuta wakiifanya. Basi katika neno hili lilotoka kinywani mwa Bwana, enyi wachungaji, sikieni neno la Bwana. Hebu lisikieni neno la Bwana siku ya leo na muda kama huu wa leo, ili ujue nini kikupasacho kukifanya. Tuone katika kile kitabu cha Ezekieli 10 na ile aya 15. Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni juu ya wachungaji, nami nitawataka kondoo zangu mikononi mwao. Bwana asema anawataka kondoo wake aliyokupa mikononi mwako, nami nitawaachisha hiyo kazi ya kuwalisha kondoo. Ni Bwana asema, ni Mungu azungumza kwamba atawaachisha hiyo kazi ya kuwalisha kondoo, nao wachungaji hawatajilisha wenyewe tena. Bwana anasema, ewe mchungaji, hutajilisha tena, enyi wachungaji hamtajilisha tena, nami nitawaokoa kondoo zangu vinywani mwao, wasiwe tena chakula chao. Bwana anasema kondoo hao wamekuwa vyakula vyenu. Hapa anasema atawanyang'anya, atawatoa katika vinywa vyenu, maana mmekuwa mnatumia vinywa kuwapotosha, kuwalaghai, kuambia maneno yasiyo ya kweli. Bwana asema atawatoa kondoo wake katika vinywa vyenu. Bwana asema, Mungu azungumza kwamba atawatoa katika vinywa vyenu. Maana Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi mwenyewe na mimi nitawatafuta kondoo zangu na kuwaulizia. Bwana asema atawatafuta wale kondoo wake mliowapoteza, mliowatawanya milimani na vilimani, na wala hakuna aliyeenda kuwatafuta. Naye ataenda atawatafuta kondoo zake na atawaulizia. Mstari wa 12, kama vile mchungaji atafutavyo kondoo zake siku ile anapokuwa kati ya kondoo zake waliotawanyika, ndivyo Bwana anasema katika ule mstari wa 12, ndivyo nitakavyowatafuta kondoo zangu, nami nitawaokoa katika mahali pote walipotawanyika, katika siku ya mawingu na giza atawatafuta. Mstari wa 13, nami nitawatoa katika watu wa mataifa. Kondoo wa Bwana wametawanyika kwa watu wa mataifa, watu wasiookoka, watu wasiomjua Mungu kabisa. Nami nitawakusanya katika nchi zote, nami nitawarudisha katika nchi yao wenyewe. Hapa Mungu anasema kumbe kondoo wa Mungu wale ambao wameokoka wana nchi yao wenyewe. Nami nitawalisha juu ya milima ya Israeli, kando ya mifereji ya maji, na katika mahali pote pa nchi palipokaliwa na watu. Nami, ule mstari wa 14, nami nitawalisha malisho mema. Haleluya! Bwana anasema atawalisha kondoo wake tena malisho mema pa juu ya milima ya mahali palipoinuka pa Israeli, litakuwa zizi lao. Huko watalala katika zizi jema, nalo watakula malisho mema juu ya milima yote ya Israeli. Haya ni maneno ya Mungu akizungumza na kuwatia moyo wale waliotapanyika. Mungu akisema hatawalisha tena, hatawarudisha tena kwenye zizi, katika mifereji isiyokauka, isiyoishiwa. Huweze kuwa na amani tena, huweze kuwa na furaha tena. Ndugu jamaa na msikilizaji wa kipindi chetu cha siku ya leo, tuone jinsi gani Mungu asemavyo kwa habari ya manabii. Hapa nimetoka kuongelea wachungaji. Tuone jinsi gani vile Mungu navyo asema kwa habari ya manabii katika hichi kitabu cha sheria ya ufalme cha Yeremia 23 na ile mstari wa 9 hadi ile aya ya 18 nitasoma. Katika habari ya manabii Bwana asema hivi katika kile kitabu cha sheria ya ufalme cha Yeremia 23 ile aya 9, katika habari za manabii moyo wangu ndani yangu umevunjika. Mimi nayesoma pia neno hili juu ya manabii, moyo wangu umevunjika, mifupa yangu inatikisika ndani yangu. Nimekuwa kama mtu aliye mlevi na kama mtu aliyeshindwa na divai, kwa ajili ya Bwana. Ni kwa ajili tu ya Bwana, kwa sababu ya habari ya manabii na kwa ajili ya maneno yake matakatifu mifupa yangu imelegea. Kwa maana haya ninayoyasoma maneno matakatifu ya Mungu yanahuzunisha, yanatia majonzi. Kwa sababu hipi? Tunaweza tukaona katika neno langu linalofuata katika kile kitabu cha sheria ya ufalme cha Yeremia 23 na ile aya ya 10. Maana nchi imejaa wazinzi. Bwana asema nchi hii tuliyokanyaga imejaa wazinzi. Kwa sababu ya kuapa nchi inaomboleza. Kwa sababu ya uzinzi huu nchi inaomboleza. Nchi imepatwa na mabaya ya mvua. Nchi imepatwa na hali ya njaa na ukame kwa sababu ya wazinzi. Na malisho ya nyikani yamekauka, mwenendo wao ni mbaya na nguvu zao si za haki. Nguvu za hawa manabii sio za haki. Mstari wa 11, maana nabii na kuhani wote wawili wanakufuru, wanatoa unabii usio wa kweli, wanatoa maneno ya Mungu kwa kukufuru, wanalikufuru jina la Mungu, wakisema Yesu kinywani mwao, lakini mdomoni mwao hayumo. Wazinzi, walevi, washerati. Naam, nasonga mbele kwenye mstari wa 11. Naam, katika nyumba yangu nimeona uovu wao, asema Bwana. Katika nyumba ile aliyoiweka kwa jina lake ameona uovu wa manabii na makuhani wakikufuru, wakizini, wakifanya mambo yasiyompendeza Mungu. Katika ule mstari wa 12, kwa ajili ya hayo njia yao itakuwa kwao kama mahali pa kuteleza gizani. Njia ya hawa manabii na makuhani itakuwa kama njia ya kuteleza gizani, watateremshwa na kuanguka hapo, kwa maana nitaleta uovu juu yao. Bwana asema ataleta uovu juu ya manabii na makuhani. Naam, mwaka wa kujiliwa kwao, asema Bwana. Kuna wakati wa kujiliwa kwao, kuna wakati wa manabii hawa kukatiliwa mbali na makuhani hawa kukatiliwa mbali kwa sababu ya uzinzi na washerati na makufuru wanaoyakufuru, kuongelea neno la Mungu kinywani wakisema Yesu, lakini moyoni hayumo. Ule mstari wa 13, nami nimeona upumbavu. Bwana anasema ameona, kwa maana macho ya Mungu hukimbia huku na humo duniani mote. Hivyo anasema ameona. Mstari wa 13, Yeremia 23 ile aya 13, nami nimeona upumbavu Wametabiri humo, wakiwakosesha watu wangu Israeli, wakiwakosesha watu waliookoka, waliomkimbilia Mungu. Ule mstari wa 14, katika manabii wa Yerusalemu nimeona neno lichukizalo sana. Katika manabii wa Yerusalemu. Yerusalemu ni nchi uliokanyaga. Ewe ndugu msikilizaji, ndugu mtazamaji, na ewe mtume, na ewe nabii, na ewe askofu, na ewe mwinjilisti. Anasema katika ule mstari wa 14, anasema katika manabii wa Yerusalemu nimeona neno lichukizalo sana. Hufanya zinaa, huenenda katika maneno ya uongo, hutia nguvu mikono ya watendao maovu. Badala ya kuwaonya, wanawatia nguvu waovu, wanawatia nguvu manabii na makuhani waliofanya zinaa na uchafu wa kila namna, hata ikawa hapana mtu arejeaye na kuacha uovu wake. Kama wewe nabii, kuhani, unaenda kutia nguvu muovu, atarejeaje na kugeuka na kuacha dhambi? Ndio maana Bwana asema wote wote pia wamekuwa kama Sodoma. Bwana anasema wote waliotia nguvu uovu na aliyetenda uovu, wote Bwana anasema mmekuwa kama Sodoma kwangu. Kwa Mungu anasema mmekuwa kama Sodoma. Mkumbuke Sodoma ilivyofanywa, ilivyotendwa, na wenyeji wake kama Gomora. Na wenyeji Bwana anasema wamekuwa kama Gomora. Ule mstari wa 15. Basi Bwana wa majeshi hasema hivi. Huu ni Bwana wa majeshi, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, asema hivi katika habari ya manabii, tazama hivi, tazama nitawalisha pakanga. Bwana asema atawalisha pakanga, nitawanywesha maji ya uchungu, kwa kuwa kutoka kwa manabii hao wa Yerusalemu kufuru kumeingia katika nchi yote. Nchi tuliyoikanyaga kufuru imeingia. Ndio maana majanga ya mvua, ya nzige, ya palale, ya matetemeko yameingia, yametawala kwa sababu ya manabii na makuhani wamejikuta wanakufuru, na kufuru hii imepata kuingia katika nchi yote. Mstari wa 16, Bwana wa majeshi asema hivi, msisikilize maneno ya manabii wakiwatabiria. Bwana asema msisikilize maneno ya manabii wakiwatabiria, huwafundisha ubatili, hunena maono ya mioyo yao wenyewe. Wananena maneno ya mioyo yao wenyewe, hayakutoka katika kinywa cha Bwana yale. Mama, baba, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, na wewe ambaye unajiita Mkristo uliokoka, kuna maneno mengine unaambiwa na manabii ambao wanajisemea maneno ya mioyo yao wenyewe, hayajatoka kwa Bwana yale. Mstari wa 17, daima huwaambia wao wanidharau. Bwana asema daima nyie wachungaji, manabii, mnawaambia watu wa Mungu wamdharau Mungu. Bwana amesema, sio maneno yangu, ni Bwana amesema. Mtakuwa huku mkisema Bwana asema, wakati Bwana hajasema. Tena mkisema Bwana asema mtakuwa na amani, nao humwambia kila mtu aende kwa ukaidi wa moyo wake, hatapatwa eti na ubaya wowote. Leo mtu anaenenda kwa njia zake mwenyewe, dhambi, uzinzi, usherati. Wengine unawaona wanawake wakivalia suruali, ili hali Bwana ni machukizo, lakini hakuna aonyaye, na huku mkiwaambia hakuna baya lolote litakalowapata. Basi ule mstari wa 18, maana ni nani aliyesimama katika baraza la Bwana? Bwana anauliza, ewe nabii na we kuhani, mpaka sasa ni nani aliyesimama katika baraza la Bwana hata akalifahamu neno lake na kulisikia? Yaani neno lake, ukasimama katika baraza, ukasimama katika njia, ukasimama katika mstari, ukalisikia neno. Ni nani hapa Bwana anasema, ni nani aliyetia? Ni nani aliyetia moyoni neno langu na kulisikia? Nani mpaka sasa haya tunayoyazungumza na kuyaongea mpaka sasa hivi uliyetega sikio lako ni nani mpaka sasa haya maneno tunayozungumza ameatia moyoni mwake na kuyasikiliza ni nani mpaka sasa hivi? Ukae kwenye mstari, ukae kwenye njia. Una sababu ya kutia maneno haya moyoni mwako na ugeuke, uache njia mbaya, uache njia ya uovu. Tazama sasa, ndugu msikilizaji na mtazamaji, na ewe nabii na ewe kuhani, Bwana asema hivi, kwa maana hautaki kuenenda katika njia zake na kukaa katika baraza yake na kufuata sheria zake na amri zake na hukumu zake na kuzitenda. Bwana asema hivi katika sheria ya ufalme ya kile kitabu cha Yeremia 23:19, nikimalizia. Anasema katika sheria ya ufalme ya kile kitabu cha Yeremia 23 na ile aya 19, tazama tufani ya Bwana, yaani ghadhabu yake imetokea kwa sababu ya maovu, kwa sababu ya manabii wanaotoa maono na ubatili na ubashiri wa uongo na makufuru. Tena akisema tazama tufani ya Bwana, yaani ghadhabu yake imetoka, ni dhoruba. Ndugu yangu kuhani, nabii, ni kisulisuli inapasuka na kuangukia waovu vichwani. Kuna ghadhabu, kuna upepo, kuna kisulisuli, kuna yanayokuja juu yenu manabii na makuhani, mnaokufuru, mnaozini, mnaokaa kutoa maono na ubashiri ya uongo mkisema Bwana asema, ili hali Bwana hajasema. Mstari wa 20, hasira ya Bwana haitarudi hata atakapokwisha kuyatimiza makusudi ya moyo wake. Nikwambie, neno la Bwana linasema hivi, hakuna neno hata moja ambalo halitatimizwa. Hata haya ninayoyazungumza leo, hakuna neno lolote litakalotoka kinywani mwa Mungu lisitimize makusudi ya moyo, lisikutimize makusudi ya lile lililotumwa. Hata mvua inyeshapo huwa hairudi kule ilikotoka, bali unyesha ili kuwasaidia wakulima walichokipanda waweze kukila. Kwa hata ile mvua ina maelekezo kwamba inyeshe ili watu wapande, wavune, wakule na kushiba. Na neno hili siku ya leo limefika kwako, nabii, mtume, uliyejikuta haukai katika baraza, katika njia, katika mstari, ukizini, ukitoa maono na ubashiri wa uongo. Neno hili tunalolizungumza siku ya leo kwamba kuna tufani na dhoruba vinapasuka, ni hasira ya Mungu inayokuja, haitaachwa pasipo kutimiza kusudi ambalo Mungu amelikusudia alifanye juu ya wote wasiomcha yeye. Mstari wa 21, mimi sikuwatuma manabii hao, Bwana asema, hakuwatuma, lakini walikwenda mbio mno, wanawahi kusema, kutabiri, kuongea, ili hali Bwana hakusema nanyi. Sikieni neno, Bwana asema, lakini walikwenda mbio, sikusema nao. Lakini walitabiri, ili hali Bwana hakusema nao. Mstari wa 22, lakini kama wangalisimama katika baraza yangu, Bwana asema. Lakini kama ewe nabii unayetega sikio lako, na wewe mtume unayetega sikio lako, unayebashiri maneno ya, unayetoa maono ya uongo na ubashiri usio wa kweli, ukiwaadaa watu wa Mungu, ukiwapotosha, ungesimama katika baraza, njia za Mungu, katika sheria zake na amri zake na hukumu zake na kuzitenda. Mstari wa 22, ndipo wangaliwasikilizisha watu wangu maneno yangu na kuwageuza waziache njia zao mbaya na uovu wa matendo yao. Ungekuwa umekaa katika mstari, ewe nabii, ewe kuhani, leo hii ungejikuta unawaambia watu Neno la Mungu, waache dhambi, waache uovu, waache uzinzi, waache uasherati, waache mambo yasiyompendeza Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Nikimalizia tamati ya somo langu, nikwambie ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji, nabii kuhani, uliacha kuwalisha kondoo wa Bwana, na wewe unayetoa maono na ubashiri wa uongo ukisema Mungu asema ili hali hajasema. Asema hivi katika sheria ya ufalme ya kile kitabu katika kile kitabu cha Yeremia 23 na ile aya ya 23. Mimi ni Mungu aliye karibu. Mungu asema yeye ni Mungu aliye karibu, asema Bwana. Mimi si Mungu aliye mbali. Hapa Mungu anasema yeye sio Mungu aliye mbali, yeye ni Mungu aliye karibu. Alilolileta katika baraza yake, alilolileta siku ya leo, niseme na wewe, hatalitimiza na hata moja halitaachwa kutimizwa. Mungu akubariki, akupe neema ya kujua ni nini kikupasacho kuenenda kabla haujaja kukutwa unapigwa na tufani na dhoruba kali ambao Mungu amekusudia kuiachilia juu ya wale wote waliotapanya kondoo zake na kutoa maono na ubashiri wa uongo. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema. Amen.